Kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule ataishi afurahie Na Yesu mbinguni milele.
Kwa damu ataishi ya Yesu. Tuona tuonane milele,
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
tuona oh, tuona oh, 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 hey. Ah, twende
Twende mbele kwa jina lake, hata aje Mwokozi yule, atatukaribisha kwake, tutawale naye milele.
hata tutawa Tuone tuone milele,
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
tuone
Wewe Bwana. Hakuna
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Mwenye uweza na mamlaka kama
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna
anayefanya mambo makubwa kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Hakuna.
Nauliza kama Yesu nani ajitokeza?
Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Hakuna.
Kwake kila goti litapigwa, mwingine ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Kwake kila ulimi utakiri ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Wakina mama nauliza.
Unastahili,
Unastahili.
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 Unastahili. Yesu unastahili.
Tunanyenyekea kwako, tunasema unastahili wewe.
Unastahili Baba, unastahili Yahweh, unastahili Baba, unastahili peke yako, peke yako unastahili Baba, unastahili wewe Baba, unastahili. Oh.
Zibeba fadhaa zetu, alisema atachukua mizigo yetu. Yatima msilie, yupo baba wa yatima. Wajane msilie, yupo mume wa wajane. Amesema hatatuacha kamwe, atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari.
Hatuna budi kuringa, hatuna budi kutamba we, kutamba we. Tembea kifua mbele, jiamini yo. Tambua ya kuwa wewe ni mshindi. Hatuna budi kuringa, hatuna budi kutamba we. Usilie tena, usihuzunike moyo kwa yote unayopitia, usiumie moyo, wewe songa mbele, mama, twende, usirudi nyuma tena. Oh, Bwana anakuita, oh, atakushika mkono mama. Oh. Ya Bwana anasema anayaweza yote, lakini Bwana anasema atakushika mkono. Songa mbele tu, usiogope mama, baba, oh. Usilie tena, usihuzunike moyo kwa yote unayopitia, usiumie moyo, wewe songa mbele, mama, twende, usirudi nyuma tena. Oh, Bwana anakuita, oh, atakushika mkono mama. Oh.
Nionapo amani kama shwari mimi, ama nionapo onapo shida kwa mambo yote, umenijulisha ni salama rohoni, rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari mimi, ama nionapo onapo shida kwa mambo yote, umenijulisha ni salama rohoni, rohoni mwangu.
Salama rohoni, rohoni mwangu, nionapo amani kama shwari mimi, amani nionapo, onapo shida kwa mambo yote, umenijulisha ni salama rohoni, rohoni mwangu.
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu, dhambi zangu zote wala zihusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni, rohoni mwangu.
Nionapo amani kama shwari mimi, amani nionapo, onapo shida kwa mambo yote, umenijulisha ni salama rohoni, rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari mimi, amani nionapo, onapo shida kwa mambo yote, umenijulisha ni salama rohoni, rohoni mwangu.
Japo mateso ni mengi, yanatesa moyo wangu, majaribu yaumiza, yanachoma kama moto, bado ninaendelea kumngojea Yesu, ili ajapo Mwokozi anikute salama. Ninatembea na Yesu, wala sina mashaka, kwani ninaingojea siku ile ya ajabu atakaposhuka Yesu, Yesu kunichukua, nitakuwa salama rohoni mwangu.
Ni salama, salama rohoni mwangu, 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 ni salama, salama rohoni mwangu.
Tukae. Maneno ya Mungu asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza kupitia kile kitabu cha Warumi. Tutakwenda kufungua kile kitabu cha Warumi 12, tutaanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu hapo. Uwe tayari. Kila mtu Mungu anampa kwa kadri anavyojiandaa. Mungu anatoa, umejiandaa vipi kupokea asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri utakavyojiandaa ndivyo Mungu atakavyokutumia. Haleluya. Naomba tufungue maandiko yetu hayo ya somo tuweze kusoma mahali hapo. Huyu mtumishi wa Mungu huyu Paulo ameandika nyaraka nyingi. Hii ni moja ya nyaraka ambayo ipo kwenye kumbukumbu. Tunasoma kwamba ameandika nyaraka nyingi kuliko mitume wote. Ameandika nyaraka 13. Lakini asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza hii nyaraka ya Warumi. Nini Mungu anataka tujifunze leo? Lakini huyu Paulo alipokuwa anaandika alikuwa na lengo. Lengo lake lilikuwa ni nini? Anasema lengo ilikuwa ni mpango wa Mungu wa wokovu kwa watu wote. Ndio lilikuwa lengo lake kubwa. Mpango wa Mungu wa wokovu kwa watu wote. Na ukisoma pale maandiko anasema ilikuwa ni lengo kwa Warumi, kwa Wayahudi na kwa wamataifa wote. Ndio maana na sisi hiki kitabu cha Warumi kinatuhusu. Tunaposoma neno la Mungu katika Warumi, kuna vitu tunakutana navyo vinatuinua. Huyu Paulo alikutana na changamoto nyingi, changamoto mbalimbali sana. Ukisoma kwenye vitabu vingine, ndio yule aliyekuwa anaitwa Sauli, aliyekuwa anapiga vita, anawapiga vita watumishi wa Mungu. Hata wengine aliwachoma moto. Tunaona alikuwa ni mtu mbaya kiasi kwamba alikuwa hatamaniwi. Kila aliyekuwa anamuona wale watumishi wa Mungu walikuwa wanamkimbia. Lakini asubuhi ya leo historia yake imebadilishwa. Na ndio maana tunakwenda kujifunza habari zake, ambayo tunamuita Paulo mtume, ambaye amebadilishwa kutoka kwenye utu wa kale, amekuja kwenye utu upya, na leo anatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabadilisha mazingira. Mungu hatembei kwenye formula ya mwaka jana. Mungu hatembei kwenye formula ya jana. Mungu anatembea na makusudi yake. Akisema atakubariki, atakubariki tu. Akisema atakuponya, anakuponya. Haleluya. Wewe ni kulisikiliza tu neno la Mungu. Mungu anasema nini juu yako? Leo aliyekuwa muuaji aliwaua watumishi wa Mungu wengi sana. Lakini leo historia yake imebadilishwa. Tunamsoma kama mtume aliyeandika nyaraka nyingi kuliko watu wote. Na leo tunajivunia kwamba huyu mtumishi wa Mungu ambaye anatutia moyo asubuhi ya leo, tunakwenda kujifunza habari zake. Mtu wa Mungu, usiogope. Haijalishi unapitia changamoto ya namna gani. Hatumsifu Mungu pale ambapo tumeshiba. Hatumsifu Mungu pale ambapo tuna furaha. Hatumsifu Mungu pale tunapoona amani ipo inatawala. Hapana. Wakati unapopitia shida ndipo Mungu anapotambua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Wakati wa shida ndipo Mungu anapotambua, je, wewe ni mtumishi wake au umefuata mikate? Naomba tufungue hiyo Warumi. Katika kitabu cha Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitaomba mzee wa kanisa Mbogoro utanisomea kuanzia mstari ule wa 5, Wa 6 mpaka wa 8. Tasoma kama ilivyoandikwa. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate
Nitasoma Warumi 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema niliyopewa, ikiwa unabii, ikiwa nitarudia. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii utoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, kwenye mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Paulo alikuwa anawaambia Warumi kwamba wamekubali kumfuata Kristo, lakini akawa anazungumza nao kwamba waitoe miili yao iwe dhabihu iliyo hai. Kwa nini alikuwa anawaambia waitoe miili yao kuwa dhabihu iliyo hai? Kwa sababu alijua maisha yao yaliyokuwa nje na maisha yaliyokuwa ndani lazima yawe tofauti. Hapo kichwa cha ujumbe utaandika maisha mapya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha mapya katika Kristo. Alikuwa anawafundisha kwamba wamempokea Yesu Kristo, wamekubali kuwa watumishi wa Mungu. Akawa anawaambia namna gani wawe, namna gani waishi. Ndipo tunaona hiki kitabu cha Warumi 12 anawaambia kwamba ndugu zangu nawasihi. Akawa anawaeleza ni namna gani waishi ndani ya kanisa. Akawa anawaambia waitoe miili yao iwe dhabihu iliyo hai. Ni kwa namna gani? Akawa anawakumbusha kwamba maisha waliokuwa wanaishi duniani wakiwa wa mataifa na maisha watakaoishi wakiwa ndani ya kanisa ni maisha ambayo yatakuwa tofauti. Hata sisi asubuhi ya leo, hata sisi ndani ya kanisa tulivyokuwa tunaishi kabla hatujaokoka na tulivyoingia ndani ya kanisa, neno la Mungu linatutaka na Mungu mwenyewe anatutaka tuishi kama Mungu anavyotaka tuishi. Kama tulikuwa watu wa tabia za tofauti, lakini tukiingia ndani ya kanisa, tutakapookoka tuishi maisha mapya kama neno la Mungu linavyotaka tuishi. Akawa anawahusia, akawa anawaambia kwamba inawapasa waishi maisha matakatifu. Kitu kikubwa alichoangalia ni mwili. Mwili una mahitaji mengi. Mwili una mambo mengi. Ukisoma katika neno la Mungu, anasema mwili unatamani ukishindana na roho. Mwili huu wetu tulionao unaweza ukatusababishia tusimuone Mungu. Ndio maana akawa anazungumza nao kwa upendo sana kwamba wautoe mwili kuwa dhabihu iliyo hai, tena akasema takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Mwili haujawahi kutosheka. Mwili haujawahi kushiba. Wewe mwenyewe ni shahidi wa mwili wako. Mungu anapotaka uombe, mwili unakwambia una usingizi, endelea kulala. Unapotaka ufunge na kuomba, mwili unakwambia kumbuka mwaka jana ulikuwa na vidonda vya tumbo, ni bora ule, utafunga kesho. Mwili. Paulo anaelewa kwa sababu alikuwa ni mtu wa mataifa. Alijua jinsi alivyokuwa anautumia mwili katika kufanya mambo mabaya. Ndio maana akatamani kuwafundisha, akataka kuwafundisha kanisa la Warumi kwamba waenende vipi ili wamuone Mungu. Na sisi asubuhi ya leo tunakumbushwa na kitabu cha Warumi kwamba tuishi, tuitoe miili yetu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu kwa maeneo yote. Haleluya! Kama ni kuomba, jitoe kwa bidii. Kama ni kusoma neno, jitoe kwa bidii. Kama ni maombi, jitoe kwa bidii. Kama ni kutoa, jitoe kwa bidii. Usijiulize. Mungu atusaidie sana. Tunashindwa kusimama katika mapenzi ya Mungu kwa sababu hatujatoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai yenye kumpendeza Mungu. Mungu asubuhi ya leo anatukumbusha. Neno la Mungu linatukumbusha tuitoe miili yetu iwe dhabihu. Ni kwa namna gani? Kwa kila maeneo. Ukisoma hapa chini, neno la Mungu linatuambia sisi ni mwili mmoja. Kama Kristo alivyotupa viungo tulivyo navyo, kuanzia kichwa mpaka mguu, kila kiungo kina kazi yake. Inawezekana wewe ndani ya kanisa ni kichwa, haujajua. Inawezekana wewe ndani ya kanisa ni mkono tu. Hiyo ndo kazi yako ya mkono, kusogeza vitu vilivyo nje kuvileta ndani ya kanisa, kutoka na miguu yako kwenda kuwapa watu injili. Kila mtu ana kazi yake ndani ya kanisa. Hujakaa mahali hapa kwa bahati mbaya. Nikutie moyo asubuhi ya leo, kama neno la Mungu lilivyotuambia kwamba sisi ni mwili mmoja kama vilivyo viungo. Yawezekana wewe ni mguu, yawezekana wewe ni sikio la kusikia ili uweze kuleta habari. Ukisikia habari mbaya, neno la Mungu linakutaka kama kiungo umtafute Mungu kwa magoti. Yamkini wewe ni mkono, yamkini wewe ni mguu, yamkini wewe ni macho wa kuona nini kinahitajika ndani ya kanisa. Wakati mwingine tuko mahali hapa, lakini kuna mwingine ameona kwamba fulani hajafika, atamtafuta. Hiyo ni kazi yako, sio ya mtu mwingine. Kila mtu ndani ya kanisa amepewa kazi yake. Kila mtu akisimama kwenye kazi yake kama vilivyo viungo, tutafanya kila kitu, tutamrudishia sifa na utukufu Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu asijisifu kwa chochote. Wewe ukitumiwa na Mungu, sifa na utukufu rudisha kwa Bwana. Wewe ni kiungo ndani ya kanisa. Haleluya! Usiseme mimi ndio mtoaji kuliko wote. Hakuna mtoaji kuliko wote. Mtoaji mkuu ni Yesu Kristo aliyejitoa kwa ajili yetu. Ndio maana tuko mahali hapa kwa asubuhi ya leo kwa ajili ya Bwana. Mtu mmoja aliyeamua kuacha enzi na utukufu akasema nitashuka duniani, akaniona mimi na wewe. Huyo ndio mtoaji mkuu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye mkuu kuliko Bwana. Kila mtu sehemu yake. Wewe ukifanya kazi ya Mungu, kuna wengine karama zao hazionekani, lakini anafanya. Mwingine anakuja anafagia tu hapa, hujawahi kumuona, lakini amefanya huduma, Mungu anamhesabia haki. Kuna wengine vipawa havionekani, lakini anatumika huko huko aliko. Mungu atusaidie sana. Hakuna aliye bora kuliko mwingine. Sisi ni viungo Kama ulivyo mwili mzima ndivyo tulivyo viungo ndani ya kanisa. Kwa hiyo kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Mimi nina kawaida, Mungu anaponipa huduma huwa natamani nikiondoka mahali, hata kama nilikuwa nafanya jambo fulani, ile kazi ya Mungu isife, Mungu amuinue mtu mwingine zaidi yangu. Hayo ndiyo maombi yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, anasema vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo. Hii nimeizungumza. Naomba tuone ile mstari wa 7. Anasema ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Kwa hiyo Mungu anatutaka kila mtu asimame katika nafasi yake. Ninaomba hapo utasoma, utaandika ile Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 12 mpaka 27. Nilitamani tusome, ambaye anaweza kunisomea kwa haraka, naomba tusome, tutajifunza kitu hapa.
Nitasoma. Kwa maana kama vile mwili mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukiwa kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio liseme kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, au wapi kusikia? Kama wote si sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila mmoja, wote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi.
Na
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi, vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameunganisha mwili kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa zaidi. Haleluya.
ili tusiwe, amen. Mungu akubariki sana. Hivyo ni viungo ndani ya Kristo ambavyo kila mmoja, kama tulivyosema kwamba kila mmoja ni kiungo. Unaweza ukatafakari wewe ndani ya kanisa ni nini? Ni nani katika hivi viungo? Wewe ndani ya kanisa ni nani? Je, tunajifahamu au hatujifahamu? Ninaomba nikutie moyo asubuhi ya leo.
Neno la Mungu linatukumbusha kwamba ndani ya kanisa sisi ni viungo, tunategemeana. Mmojawapo asipokuwepo ndipo utakapotambua. Haijalishi ni mkubwa wala mdogo. Maana hapa amesema kuna vingine ambavyo havina heshima ndivyo vinavyostahili kupewa heshima. Hapa tunajifunza kwamba hakuna huduma ndani ya kanisa ambayo haina heshima. Kila huduma Mungu aliyekupa, kila huduma Mungu aliyoweka ndani yako ina heshima. Ni wewe kuitumia kwa uzuri na utakatifu. Lengo kubwa la Warumi, Mungu anataka tugeuzwe nia zetu, mili yetu iwe zabihu, tuitoe kuwa zabihu iliyo hai, takatifu, yenye kupendeza. Tulivyokuwa duniani, tukiingia ndani ya kanisa, inatakiwa tuache mambo ambayo yalikuwa yanahusiana na udunia. Tuwe na maisha mapya katika Kristo. Sio tukiwa kanisani tunakuwa watu wengine, tukiwa majumbani tunakuwa watu wengine. Mungu hapendezwi. Mungu anataka tuwe watakatifu kweli kweli. Mungu anatutaka tuwe watakatifu kweli kweli. Tukiwa kanisani watakatifu, tukiwa njiani watakatifu, tukiwa majumbani watakatifu, tukiwa kazini watakatifu. Haijalishi uko sehemu gani, Mungu anachotaka ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anatufananisha na viungo. Mwili tunaenda nao kazini, mwili tunaenda nao popote tunapokwenda, viungo vyetu tunakuwa navyo. Je, tuna uwezo wa kunyamazisha viungo vyetu? Macho yanapotaka kukimbilia tamaa, tuna uwezo wa kunyamazisha? Miguu inapotaka kukimbilia dhambi, tuna uwezo wa kuinyamazisha miguu? Mikono inapotaka kuchukua vitu ambavyo Mungu hataki, tuna uwezo wa kunyamazisha? Hatutakuwa na uwezo wa kuvinyamazisha tusipokuwa na nguvu za Mungu. Inatakiwa tujae nguvu za Mungu kila wakati. Hilo ndilo lengo la Paulo. Paulo anaelewa. Ndio maana kawa anawakumbusha kanisa la Rumi kwamba waitoe mili yao iwe dhabihu. Ukiwa kanisani mwili wako uwe dhabihu. Ukiwa kazini mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Ukitembea njiani mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tutapata matokeo mazuri pale tutakapojitoa mili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Tutakuwa na matokeo mazuri. Matokeo, Mungu atatusikiliza. Mungu atakuwa karibu na sisi. Unapoona dhambi unamwambia Mungu. Roho Mtakatifu anakuambia uwe makini, hiyo ni dhambi. Roho Mtakatifu anakuambia usiende. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakwambia nyamaza kimya. Unapokutana na jaribu zito, Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza kimya. Hata kama ulitakiwa kujibu, hata kama ulitakiwa kwenda au kunyenyua mkono, Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza kimya. Inatakiwa tujae nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo tutaweza kutoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sisi ni mwili mmoja. Inatakiwa kunia mamoja katika Kristo. Ukisoma hapa nasema mtu asinie makuu kupita jinsi alivyo. Unyenyekevu, tunda la Roho linatakiwa. Utu wema, fadhili zimesomwa mahali hapa. Kukirimu, hiyo ni kazi ya mwili. Mwili ni kitendea kazi cha mawasiliano ya Mungu na yeye. Sisi na Mungu mawasiliano yetu ni maombi. Hayo maombi yanatumika kwa namna gani? Ni kwa mwili tulionao. Tukiachwa tuendeshwe na mwili, hatutafikia hatima ya utakatifu. Wakati mwingine inatakiwa kuambia mwili, nyamaza, nataka kuzungumza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame pale ulipo. Mungu anatutaka asubuhi ya leo tumsikilize Roho Mtakatifu. Hebu tafakari. Tafakari Bwana. Asingejitoa kwa ajili yako, wewe ungekuwa wapi? Asingehurumia maisha yako, yamkini tungekuwa tumekufa. Lakini Mungu ameturehemu. Mungu ametupa neema. Mungu anataka tuanze upya. Tuitoe mili yetu kuwa dhabihu takatifu yenye kumpendeza Mungu. Unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Tafakari Bwana. Hebu tafakari fadhili za Bwana, jinsi alivyo mwema katika maisha yetu. Tunapoendelea kuimba wimbo huu, Bwana anaweza kufanya hata yale unayoona ni magumu, anaweza kufanya Bwana. Yeye anaweza kufanya.